Yo, inakuwaje mtazamaji wa Blessed Media TV? Anaitwa presenter ADK Blessing. Na leo nimeamua kukuletea exclusive interview na mwanamuziki mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Luchiemboko. Wengi wanamjua kama Luhya Nation Rapper. Tutakuwa tunaongea ongea naye kuhusu safari yake ya muziki na nitakuwa nakueleza kunaenda namna gani. Aje baba?
Niko poa sana, nashukuru.
Uko fiti?
Niko poa sana, pleasure.
Luchi, mimi naweza kuwa namjua Luchi Baby, namjua vizuri sana. Labda ni mtazamaji anakuona kwa mara ya kwanza kwa screen, anajiuliza Luchi ni nani?
Luchi ni rapper, mi nafanya rap music. Nafanya hip hop, hiyo ndo nimebase nayo sana. So mi ni rapper, nafanya the Luhya rap, but pia naweza fuse na the other side. Yeah.
Okay, waje ni mtu wa kwanza kukupatia pongezi kwa sababu you are the only person ambaye unafanya vizuri sana kwa upande wa Luhya rapping. Haswa ni nini hasa kiliweza kukufanya ama kiliweza kukuingiza kwa ukasema waje tu nifanye Luhya music?
Luhya music, I think mi ni mtu napenda culture yangu. Alafu pia ni motivation nilikuwa napata kwa wasee. Unajua ukikuwa motivated kufanya kitu, unaifanya na bidii, unataka uifanye more because hiyo ndo kitu watu wana appreciate. So ilikuwa tu ni hivyo ndo mimi nikaanza kufanya the Luhya rap because nilianza, nakumbuka nilianzaga nilikuwa na rap Swahili na some Sheng, but ndo nika switch nikasema acha nifanye the Luhya rap, yeah.
Okay, hakukuwa na mtu mwenye aliweza kukushawishi labda?
Advice nilipata because mi ni msee, mi pia hufanya, mi ulizia wasee, mi ni ule mi ulizia, niliulizia wasee, "Hey, how do you think about this? Ninataka kuswitch nianze kuwork hivi na hivi na hivi." There is some guys, hata si mmoja, nikiwataja unajua pia inaweza kula time, but kuna wasee waliniambia hii kitu iko poa, na mi nikaendana na hiyo mawaidha yao, nikaona ina make sense na ilikuwa hivyo, bro.
Na Luchi, watu wengi walikuwa wamekuzoea like ukianza tu ngoma hivyo wanaona lebo ambayo ilikuwa inaitwa CF ambayo ulikuwa unafanya nayo project. Alafu tu watu wameshangaa tena, ai bwana Luchi hatoi muziki, hakuna ile ya like hakuna ile inaitwanga intro na outro ya CF. Luchi, umeweza kuondoka CF ama bado unafanya na CF?
Hii kitu niliandika hata kwa media already. Niliandika kwa page yangu na nikasema I'm out of the management.
Okay, ukisema you are out of management, ilikuwa ni contract iliisha ama ulijitoa tu before contract kuisha?
Hata si mi peke yangu. Contract haikuisha. Wasee walijitoa tu because vitu hazikuwa zinawaka. Yeah. Sitaki kuongelea story mingi about that, but hivyo ndo kulienda jo. Watu tu ilikuwa tu ni hivyo.
Na after Luchi umejitoa CF, kuna ngoma ambazo uliweza kuzitoa ma audio, like ulikuwa unatoa after one week una release zile ma audio, si ndio?
Yeah.
Okay, hizi ma audio watu wategee ma video ama kuna kitu ambayo unaweza kuitoa, unataka kuitoa video na audio?
Niko na projects. Pia mi venye nilidecide, okay, for me nilidecide I'm going to work in surprises, eh? Sitaki kwenda kuambia wasee expect this, expect this, unajua. Sitaki nataka ni work tu na surprises. Kuna ma projects ndio, kuna vitu nimework na wasee, zingine ni makolabo nini nini, but sitaki niseme hey, hivi na hivi na hivi, but kazi iko, kazi inafanyika. Mi bado tunapiga kazi, unajua.
Okay. Do you expect utoe ngoma? Unajua ulitoa ngoma inaitwa Maybe. Hiyo ngoma ilienda viral.
Yeah.
Do you expect something like watu expect something more than that? Because hiyo ngoma, by the way, I think hiyo ndo ngoma ndio ilikutoa.
Yeah, for sure, for sure.
Most of people walikujua through hiyo ngoma. Sijui kama watu expect more than that music.
Yeah, by the way, hata watu okay, we expect different type of music, bana.
Because okay, Luchi, tukiangalia ngoma zenye umefanya solo, ni ngoma ngapi?
Solo si hazihesabiki. Mimi nimefanya projects mingi. Ukipitia hata channel yangu na kuna projects mingi zaidi.
Kwa sababu watu wengi wanasema okay, ukifanyanga project na mtu hiyo ngoma huwa inaenda sana. So sijui kama lazima tu uhitaji pack up ndo ngoma iende ama kuna tu ngoma yenye umejipanga tu utoe solo.
Na niko ni venye tu nimekuambia, niko na projects mob zenye sitaki niziseme ni hivi na hii na hii na hii na hii, but niko na projects mingi. Mi hata ukiangalia ngoma zangu za kwanza nilikuwa napiga, si hazikuwa collabo. Ngoma yangu ya channel yangu yenye ni ya kwanza ni hiyo Maybe, I think.
Nikafuatisha na Ramba. Hizo zote ni singles, sijafanya collabo. Nikatoka hapo nikafanya Kongomako. Hizo zote ni singles. Unaona? So mimi ni msee pia, si ati nategemea collabo ama nini.
Ile ngoma ile maybe au kufanya na TK ama na
Oh, sorry, I mean nimeisema by mistake, but hiyo nilifanya na TK, yeah?
Yeah.
Yeah, hiyo nilifanya, ilikuwa collab. Unajua pia memory bana, miaka pia zinasonga, unawahi. So but hata channel yangu ukipitia utaona niko na singles zangu zenye pia zinafanya fiti. Yeah, mob sana.
Alafu tukiachana na hizo, kuna picha ambayo uliweza kupiga, alikuwa Khoja ama wewe ndio ulipost? Kuna picha ambayo mlikuwa kwa studio na Khoja.
Yeah.
Sijui watu wa expect something you and Khoja ama?
Yeah, that's for sure because hata hiyo picha si yenyewe inabonga tu. Picha yenyewe iko kwa studio, saa hata hapo huwezi sema ati oh nini. Hiyo ni ukweli, eh? Eh, watu expect kazi fiti mazee. Huyo prod ni prod mkubwa, project pia ni kubwa, unaona? Eh, watu wata appreciate, I think itawabamba na hiyo ndio kitu tuna
Okay, nikikumalizia tu juu umebeba, hey, ndugu yangu.
Yeah. Mi siku hizi naishi healthy lifestyle venye unaona. Hata si umenitoa gym saizi?
Yeah.
Yeah, umenitoa gym, so ni gym tumekuwa tunapiga na boys wangu mwenye sahii tunashughulika naye mashughuli shughuli Khoja. Big ups to him mazee. So siku hizi tu ni unaona nakula tu ndizi, maziwa na hivyo.
Okay, saizi tu like watu wajue saizi you are working with the Khoja.
Yeah, tuna work naye, tunasaidiana kio brotherhood. Ako na ideas, niko na ideas, tunasaidiana hivyo, unanipata? Eh, unajua ukipata msee mwenye mna vibe, tuseme mna vibe, okay. Khoja by the way ni msee mpoa, that's what I can say about him. Tuna vibe na unajua hiyo vibe ikiingiana inakuwa rahisi kuwork na msee. Yeah.
Okay, tukimalizia the only swali la mwisho. Okay, Luji, imetokea labda mtu akuja ku approach kuna management akwambie ni kuweka kwa management yangu. Okay, kwa hii wakati are you willing ama for now unasema let me work solo?
For now I think ninajishughulikia because I made a wrong decision.
Okay, by the way nilisahau kukuuliza. Do you think CF ilikuwaste?
Yeah. Venye nimekuambia ADK, for now sitaki kuongelea story na hizo story because sitaki tu kuziongelea.
Okay, labda uko na kitu ambayo unataka kupatia mafans.
So mafans mazee, big up hizo numbers zenye ziko hapo YouTube, FB, social media platforms kote mazee. I appreciate mazee, tunaendelea kuwork on new projects mazee. Eh, nitawaletea vitu poa mazee. Mi siwezi waangusha juu sijai waangusha. Wasee wananiaminia. I appreciate that mazee. Eh, ukiona nang'ang'ana hivi na kula healthy food bana. Nang'ang'ana kuunda sauti, naingia gym nikuwe na hiyo energy ya nikiingia kwa mic na roga venye inafaa. Eh, so
So tupigie rap moja tukimalizia.
No, I don't do that, man.
Piga freestyle.
I don't do that.
Watajuaje nilikuwa na Luji bana?
Ah, wanajua.
Wewe piga rap tumalize.
Saa ndio nilikuwa nakwambia wa expect kazi fiti bro, unaona? Kazi mimi napiga kazi na wa expect kitu poa. Si kitu vitu poa. Venye inafaa ADK. Mimi sijai wa
Piga rap tumalize.
Saa ndio nilikuwa nakwambia wa expect kazi fiti bro, unaona? Kazi mimi napiga kazi na wa expect kitu poa. Si kitu vitu poa. Venye inafaa ADK. Mimi sijai waangusha na siwezi waangusha. That's for real.
Okay, mtazamaji wangu wa Blessed Media TV, nashukuru kwa wakati wako. Kumbuka kama hujasubscribe, bonyeza ile alama ya subscribe, alafu bonyeza alama ya notification. Ukisubscribe, comment pale, alafu itakuwa fresh. Naitwa President wako ADK Blessing. Bye.
Boom boom boom.